Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutapika rojo ya nyama ya ng'ombe. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, usisahau kubonyeza subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Jumuika nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Mahitaji yetu kwa leo ni kitunguu maji, carrot moja, hoho moja, kitunguu swaumu, tangawizi, nyanya tatu pamoja na nyama iliyochemshwa. Tutachukua pani yetu na kuweka katika moto, kisha utaweka mafuta. Nimetumia mafuta kijiko kimoja kikubwa. Tutaacha mafuta yetu katika moto ili yapate moto. Yakishapata moto kiasi, tutaweka vitunguu maji na kuanza mapishi yetu. Baada ya mafuta kupata moto, tutaongeza vitunguu maji katika pan. Utatia vitunguu vyako kama unavyoona hapo kwenye video hadi vitakapomalizikia kwenye pan. Baada ya kutia vitunguu vyote katika pan, tutaendelea kuvikaanga kwa kuvikoroga taratibu na moto kiasi ili visiungue na viive taratibu hadi pale vitakapoleta rangi ya golden brown. Utaendelea kukaanga vitunguu vyako taratibu taratibu kama mnavyoona hapo. Utaendelea kukaanga kwa kukoroga taratibu na moto kiasi. Baada ya vitunguu vyetu kuwa na rangi ya kahawia au golden brown, tutaongeza kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Kisha tutakoroga na kuongeza nyama yetu ili ichanganyikane vizuri pamoja na viungo hivi. Utaendelea kuchanganya nyama zako pamoja na viungo huku ukiongeza stock au supu ile ambayo ulichemsha nayo nyama ili kuchanganya vitunguu hivi pamoja na nyama na vitunguu viweze kulainika vizuri, viyeyukie kwenye nyama na kuipa nyama rangi ya golden brown.
Kama mnavyoona nyama yetu inaendelea kuiva taratibu na kuchanganyikana na viungo hivi ambavyo ni kitunguu swaumu, kitunguu maji pamoja na tangawizi. Tutaendelea kukoroga, tutaendelea kukoroga. Baada ya kuwa nyama yetu imechanganyikana vizuri na pamoja na vitunguu na tangawizi na kitunguu swaumu, na mnavyoona rangi yake imeshakuwa brown, tutaongeza nyanya, ila hatutaongeza viungo vingine ambavyo ni carrot pamoja na hoho ili visilainike sana, kwa hiyo tutaviongeza mwishoni. Baada ya kuwa tumeweka nyanya na kuikoroga vizuri, kuichanganya pamoja na nyama, tutaifunika kwa muda ili iendelee kuiva. Sijaongeza chumvi kwa sababu nyama yangu nilichemsha na chumvi ya kutosha. Kwa hiyo utaonja, kama chumvi yako itakuwa haipo sawa utaongeza. Baada ya nyanya kuelekea kuiva, tutaongeza carrot pamoja na hoho kisha kufunika kwa dakika kama 3. Baada ya hapo mboga yako itakuwa tayari kwa ajili ya kula. Baada ya dakika 3 mboga yetu ndo kama mnavyoona ipo tayari kwa ajili ya kula. Mboga hii unaweza kulia na vyakula aina mbalimbali, ikiwa ni wali, ikiwa ni ugali, ila kwa leo mboga hii tutalia pamoja na mihogo. Kwa hiyo karibuni sana, na kama mnavyoona mboga yetu inaonekana tamu sana, it looks very yummy. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho. Usisahau kuweka komenti yako kwamba wewe mboga yako unalia na chakula cha aina gani na mboga yako unaunga kwa jinsi gani. Karibuni sana, usisahau kulike, kusubscribe na kuweka komenti yako, usisahau kushare. Karibuni sana.